Kulikuwa kuna ugomvi ambao unaendelea kati ya Zuchu pamoja na Wakazi. Zuchu aliweza kumjibu Wakazi na akawa amemchana mbaya sana, amemwambia mambo mengi sana kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaitwa kushindanishwa, kwa sababu kuna mtu alijitokeza na akawa amemshindanisha Zuchu pamoja na dada yetu Jide. Sasa Wakazi naye akawa amesema kwamba Zuchu alitakiwa amkemee huyo kijana, afu baadaye Zuchu akamwambia, we kaka, we ambaye umezoea kukaa mitandaoni kama Google, wewe ndo na hiyo kazi ya kukemea, mimi sio kwamba muda wote niko mitandaoni. Hasa hapa Wakazi naye ameweza kuijibu ile comment ambayo Zuchu aliweza kuitumia kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia kupitia X, yani Twitter, si ndio? Hasa Wakazi amemuita kwamba Zuchu ila Wakazi amesema kwamba ona haka kabichwa maji Zuchu, yani kamuita Zuchu bichwa maji. Sasa kichwa chake kina maji, sasa sijui anamaanisha nini. Akasema hivi haya maneno, akasema yani watu walete mjadala wa kuseme vibaya, alafu hasira zako unitolee mimi. Akaweka, alafu baadaye akaendelea kwa kusema kwamba mjadala una wiki nzima na watu wakasema hujui kuandika, nikaingia kukutetea kutumia sukari na kisha nikaongea kimkatadha wai hampaswi kushindanishwa na kusema sio kosa lako, ila wewe ulikotoka, ila wewe ukitoa tamko tu mjadala utakufa. Umetoa tamko mjadala umekufa, ila unataka kunigeuza mimi mjadala, kunigeuzia au kunigeuza mimi ndio niwe mjadala. Naona hamna mtu aliyedhihaki karia yako na hakuna kitu cha uongo ambacho mi nimeandika unless uhalisia wako ni kitu ambacho kinakusumbua. Hatuwezi kuacha kuanzisha mijadala kisa fulani amedaka hisia. Ili mradi lengo letu ni kujenga, sio kubomoa. Tunasifia na kukosoa inapohitajika, ila ukweli tunausema pia kama ulivyo. Inabidi uache kujikuta hapo patamu. Kwani Zuchu anajikuta nani? Kwa maelezo ya kaka yetu Wakazi anasema inabidi uache kujikuta. Abdain akamwambia unafanya vizuri kwenye tasnia, shukuru na kuwa humble, maana nothing is guaranteed. Nothing is guaranteed. Unavimba kichwa na kuona kama umemaliza. Hadi juzi nikaona Suma Mnazaleti anakusahihisha kuhusu kuwasema mashabiki wako kwenye restaurant. Damn! Alafu akamaliza na kusema kwamba eti hujui wimbo wangu. Nani kasema unatakiwa ujue? Akasema kiki nyimbo zangu wanaozijua ni piskali tupu. I'm sorry, na wewe ndio unasema unijui, na ulinipigia simu na kunilipia hoteli na ndege nikusaidie jambo lako Zanzibar, au sio wewe? Damn. Patamu hapo. Akaendelea kwa kusema kwamba kama unajifanya uko bize, basi ungekuwa bize na kuto nijibu pia, na hizo show zako sijui albamu wote tunazo, na hela wote tumewahi kupata, na zetu ni zetu, hatugawani na mabosi. Fahamu Zuchu bana, yeye anagawana na mabosi, asilimia fulani hivi lazima zidondoke pale WCB. Akaendelea kwa kusema and please bitch, hamna mtu anatafuta kiki kwako wala 2 minutes of fame. You are good but you are not all that. Stop toting your own horn. Pamekuwa patamu sana mtandaoni. Sasa kama in case ulikuwa hujajua kile ambacho Zuchu alikisema, Zuchu aliposti na kuandika hivi: nimeona nije kukuandikia hapa, mara nyingi nimekutana na wewe na wewe, oh, I showed up was pure respect. Huwa nakutazama kwa jicho la ukaka kwenye tasnia, japo ukiniambia nitaje wimbo wako hata mmoja siujui. Mjadala uliozuka mitandaoni has nothing to do with me.
Nilipo sina haja ya kumvunjia heshima mtu yoyote. Nadhani unaona tu bila ulazima wa kulazimisha kuwa hater. Wewe kujifanya mimi nilitakiwa kukemea nilipoona tu, niliona lini unajua? Na je, huyo kijana aliyeandika hivyo ni nani yani? Kaka, mimi sishindi mitandaoni ili kujibu kila mjadala unaotokea kama wewe. Nina shows, nina album on the way, nina familia, I'm busy with the business that pays me. Unlike you kaka na Google, ujuaji mwingi ila yako hatuyajui, maana hata kwenye mijadala haupo. Tafadhali, mikurupuko ya kutafuta kiki kwa karia za watu ndo kitu ulichochagua kufanya. Kutetea hoja ya mtu mwingine kusikufanye ukataka kudhihaki watu wasio na hatia. Sijui kama unaelewa palipoanzia, na mjadala ulikuwa ni uandishi tu wa Zuchu, ila hili neno la kumwambia ona haka kabichwa, alafu hapa akamwambia sijui unajikuta nani. Ila Wakazi. Huyu ni kaka Wakazi akiwa na hapa kwenye 1 na 2 akiwa na Zuchu, wakiwa wanaendelea kuvutana huku vuta huku vuta, nani mshindi, nani ataibuka hapa kutokana na hiki ambacho kinaendelea. Je, Zuchu atajibu tena kutokana na hiki ambacho kaka yetu Wakazi ameamua kuzungumza? Lakini pia kuna jamaa mmoja naye pia alitokea kupitia mitandao ya kijamii huko mtandaoni, TikTok, naye akawa amesema Wakazi anajifanya sana mjuaji, anajua kushauri, yani kila kitu yeye anajua na nini na nini. Sasa huu ndio mjadala mzima. Mjadala ni kwamba Wakazi alikuwa anasema Zuchu sio kwamba anamzidi kiuandishi dada yetu Jide, lakini baadaye Zuchu akawa amezungumza na yeye akasema mimi sishindani. Lakini pia Wakazi alisema kwamba Jide ameshafanya mambo mengi sana kipindi ambacho Zuchu alikuwa hayupo kwenye game, na akawa ametoa warning kwamba Zuchu alitakiwa kujitokeza mitandaoni na kumaliza huu mjadala. Lakini Zuchu kilichotokea yeye akawa amemwataki tena Wakazi. Kwa hiyo Wakazi akarudisha bomu kwa kumwambia hiki kibichwa, nisije nikakosea kunukuu, amesema hivi haka kabichwa maji, afu akasema Zuchu we. Mimi sitaki kuongeza neno. Nataka tu wewe mtazamaji uniambie kupitia sehemu ya comment hiki ambacho kinaendelea kwa sasa kati ya Zuchu pamoja na Wakazi. Mwisho wake ni nini? Wakazi anadai kwamba wanaopenda nyimbo zake ni mapisi makali, yani mapisi makali. Sasa Zuchu labda sio pisi kali kwa mujibu wa maelezo ya kaka yetu Wakazi. Afu mwisho kamuita nane beach. Unajua maana ya beach wewe? Sijui atafikishana wapi. Niambie kwenye sehemu ya comment hapo maoni yako kuhusiana na huu mjadala ambao umekuwa ukiendelea kati ya Wakazi pamoja na Zuchu. Ni muhimu sana wewe ukituambia kile ambacho unakifikiria.